Usiniambie kwamba nikikutolea macho kama utaniambia jamaa ananipenda kweli kweli. Hapana, macho haya yanatoa message. Kwa hiyo baba na mama wana macho yao ya kutizama, wana lugha yao ya kuambiwa. Hata unapotaka kuzungumza nao, basi kilma unakipigia alfu hisab kabla hakijatoka katika ulimi. Sikwambii ikawa kule kugombwa kwako na kuambiwa kwako na wazee, utakiwa uwe kimya, usikilize, hata kama wanakutukana. Ndio Qur'ani ikasema, hamalathu ummuhu wahnan ala wahn wa fisaluhu fi amain an ishkur li wa liwalidayka ilayya almasir wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma. Allah anawaambia wafanyie wema usiku mchana, isipokuwa wakienda kinyume na amri za Mungu wakakuamrisha jambo baya, usiwasikilize, usiwatii wazazi wako katika jambo baya, jambo ovu liloharamishwa na Mola wako. Lakini anasema wasahibhuma fi dunya ma'rufa fala tuti'huma ilayya almasir wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilm fala tuti'huma. Wazazi hata wakiwa si Waislamu, Muislamu anatakiwa awafanyie wema, ndio ile kukaa nao kwa wema.